Na tukiachana na hayo, mvutano mkali umezuka katika eneo la Mnarani Kilifi kati ya wavuvi wa eneo hilo na kampuni ya Uchina kuhusu umiliki wa gati, jambo ambalo limezua hofu baada ya kampuni ya Kichina kurejea katika eneo hilo miaka miwili baada ya kuliacha na kusababisha vurugu, huku Gavana Gideon Mung'aro akizuia shughuli zote za kampuni hiyo akisema kwamba hataruhusu mradi wa mamilioni kusambaratishwa. Carol Wangari na taarifa kamili.
Katika ufuo wa Mnarini, mradi uliokusudiwa kuinua wavuvi wa Kilifi sasa unakumbwa na mvutano mkali wa umiliki wa gati. Haya yanajiri baada ya kampuni ya Kichina ya China Communication Construction Company kujaribu kuchukua tena eneo hili la Mnarini licha ya kuliacha zaidi ya miaka miwili iliyopita.
Nani wako ndani kwa?
Wafanyikazi na walinzi wa South Sea Services wanaeleza jinsi maafisa wa polisi walivyowasili wakitaka funguo za lango na kuzuia kazi kuendelea, hatua iliyozua taharuki.
Nilipokuwa asubuhi tumekuja tukaambiwa kisheria tuna funguo zetu na hii kampuni nyingine iko na funguo yao. Ikafikia mahali hawa askari wanalazimisha sisi tuwape funguo zetu.
Niko hapa tangu asubuhi saa 3. Nikikuja hapa nimepata gari ya China imeingia hapa ndani. Vijana wetu wakatolewa nje. Tukakaa hapo nje kutoka saa 3 asubuhi mpaka saa hii saa 10.
Wakiwa wamejawa na ghadhabu, wavuvi wanasema wanamuunga mkono mwanajeshi wa zamani wa jeshi la wanamaji la Kenya ambaye ni mtengenezaji wa boti anayetumia sehemu ya gati hilo kujenga meli nne kubwa za uvuvi kwa ajili ya serikali kupitia mradi wa huduma za meli wa South Sea Services huko Kilifi, huku akipinga madai ya kunyanyaswa kwa mwekezaji huo wa humu nchini.
Askari wako na ubaguzi sana wa hii Kenya. Kwa sababu gani? Huyu jamaa akija ni jamaa yetu, ni Mwafrika mwenzetu. Kwa nini apewe mtu wa nje ainvest na mtu wa nyumbani yuko? Kwa nini asipewe yeye akainvest watu wa community hapa? Community wako hapa wamekaa wanahangaika tangu asubuhi, vijana hata wanatamani kuwe kuna nafasi za kazi, waambie fanyeni kazi, hakuna kazi.
Gavana Gideon Mung'aro ameagiza kampuni ya Kichina kusitisha shughuli zake mara moja, huku akishutumu kampuni hii kwa kutolipa ushuru wa kaunti kwa miaka mitatu, huku akisema kaunti imetumia shilingi milioni 100 kufanikisha mradi huu na hata ruhusu uwekezaji huo kuharibiwa na mizozo ya kampuni binafsi.
Kokoto nimesema zisiondolewe mpaka walipe ushuru wa miaka 3 wa kuweka kokoto pale, na sisi tunaunga mkono Brigedia Omar na timu ya wenyeji ya kuunda mambo ya maboti. Kwa
Kwa sasa shughuli kwenye ufuo huo zinasubiri maamuzi zaidi kutoka kwa serikali ya kaunti, huku vita vya umiliki katika ufuo huo vikitarajiwa kufika mwisho. Carol Wangari Wanjiru, Runinga ya TV47.
Asante sana Carol Wangari kwa taarifa hiyo.